Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata haki. Wananchi wa Tanzania wanapata haki, na tunatambua kwamba yuko msemaji mmoja alisema kwamba nyinyi ambao mpo kwenye muhimili au vyombo vya kutoa haki mnafanya kazi ya Mungu. Mnafanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Na kama mnafanya kazi ya Mungu, basi tunategemea kwamba pia muongozwe na swala zima la utoaji haki, kwa sababu Mungu ndio namba moja wa kutoa haki. Kwa hiyo na nyinyi pia ninawaasa muweze kuhakikisha kwamba mnatoa haki kwa kuzingatia miongozo, sheria, kanuni na taratibu zilizopo, kwa sababu na sisi tunaamini siku moja tutasimama mbele za Mwenyezi Mungu. Na wewe ambaye sasa mwenzangu unafanya kabisa kazi ile ambayo ni ya Mungu, na mimi ambaye sifanyi, inawezekana tukajajiwa tofauti tofauti. Ninachotaka kusema ni kwamba ni lazima tuwajibike katika kutoa haki pasipo upendeleo. Natambua kuna changamoto na ushauri ambao umetolewa na wazungumzaji waliotoa katika hotuba zao mbalimbali. Ninaamini zipo ambazo zitaendelea kufikishwa maeneo mbalimbali kwa kupitia channel zinazohusika, lakini na mimi pia ninazichukua kwa ajili ya kumfikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ninaamini zile ambazo ataona kwamba zinafaa kuzifanyia kazi katika mkoa wake basi atazishughulikia. Tunapotenda haki, ninaamini kwamba tunakwenda kuzaa matunda, na matunda yenyewe ni haya: kuna tunda la amani, kuna tunda la usalama na kuna tunda la utulivu. Hayo ndiyo matunda ambayo ninapenda kila mmoja wetu, wale ambao wanasimamia katika vyombo na sisi wengine ambao tunawasaidia, Maana sisi wengine ambao tuko kwenye vile vyombo ndio sawasawa na wale wanafunzi ambao waliulizwa mbona hamkusema chochote wakati yule mwanafunzi ametolewa darasani. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wetu katika kuzaa matunda. Tunapohakikisha kwamba haki inapatikana, ndipo hapo tunda la amani litakapopatikana, tunda la usalama litakapopatikana na tunda la utulivu. Nimalizie.